إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Naendelea ndugu zangu Waislamu, tunaendelea darasa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala, na bado katika babu salatul jamaa. Tuko katika mlango wa salatul jamaa na tunaangalia yale ambayo yanayopaswa kufanya na maamuma pamoja na imamu. Na leo tunaingia katika kauli yake shekhe anaposema, waman adraka rakaa ma'a al-imam, na yule ambaye atakayewahi rakaa pamoja na imamu, yani rakaa tu maana katika rukuu, atakayemwahi katika rukuu imam ma'a al-imam, pamoja na imamu, faqad adraka jamaa. Hapana. Waman adraka rak'ata, na yule atakayepata rakaa moja tu atakayewahi ma'a al-imam, pamoja na imamu, faqad adraka jamaa, basi atakuwa ameipata sala ya jamaa. Mfano sala ya rakaa nne ya dhuhuri tunajalia, umekwenda ushasali rakaa tatu, lakini ile ya nne wewe ukamwahi imamu, na kumwahi kwako imamu, ina maana imamu umemkuta katika kaima kasimama anasoma au karukuu, na wewe ukatamakani katika rukuu mpaka wahi kusema subhana rabbiyal azim, pale utakuwa umemwahi imamu na ile rakaa moja utakuwa umeipata. Kwa hiyo anasema man adraka rak'ata, yule ambaye atakayewahi rakaa moja ma'al imam, pamoja na imam, faqad adraka jamaa, atakuwa ameipata sala ya jamaa. Na anasema katika sharh Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, anasema yadullu lidhalika hadithu Abi Huraira, inayojulisha hilo swala hilo kwamba ukiipata rakaa moja pamoja na imamu kwamba umeipata jamaa, ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ambayo ipo fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim katika rakamu 1372, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, man adraka rakaa, yule ambaye atakayewahi rakaa moja mina salati, katika sala, maa al-imam, pamoja na imamu, ile rakaa kaiwahi pamoja na imamu, faqad adraka salata, basi atakuwa ameidiriki sala, yani sala ya jamaa atakuwa ameipata. Anasema wadhahir, na kilichokuwa cha dhahir, anna almuradu, makusudio, anna almasbuq, kwamba yule mtu aliyotanguliwa, idha adraka rak'atan ma'a al-imam, atapoiwahi rakaa moja tu pamoja na imam, faqad adraka shay'an, basi atakuwa amepata kitu ambacho yu'taddu bihi, kinahesabiwa hii kwamba ameipata sala, kinategemewa pale. Wa idha qama liqadha'i ma fatahu, na ataposimama kuyalipa yale ambaye yaliyompita, yani atapotimiza pale, ataposimama kutimiza kile ambacho alichokikosa kuswali pamoja na imamu. Fa amma idha fatahu rukuu, ama itapompita ile rukuu min arrakaati, katika rakaa al-akhira ya mwisho, fa innahu, basi hakika yake huyu maamuma huyu ambaye alikuja masbuku aliotanguliwa huyu, la yadriku shay'an, hata atakuwa hakukipata kitu chochote ambacho yu'taddu bihi, kinachotegemewa kwamba yeye kaipata ile sala pamoja na jamaa. Itakuwa manake hakupata chochote cha kumfanya yeye kwamba ameipata sala pamoja na jamaa, atakuwa hakupata. Walakinahu, lakini yeye yadkhulu ma'a al-imam, anaingia pamoja na imamu, liudrika fadla al-jamaa, ili apate fadhila za jamaa tu, wa ajruha, na malipo ya jamaa, lakini swala atakuwa hakuipata. Fa fi sunani Abi Daudi, basi katika sunani Abi Daudi katika rakamu 563, biisnadin fihi dha'f, kwa isnadi ambayo lakini ndani yake kuna udhaifu isnadi hiyo ya hadithi. Hadithu an rajuli, hadithi ambayo kutoka kwa mtu mmoja min al-ansari, katika ansari wa Madina. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo maneno haya, fa in ata al-masjida, ikiwa atakuja msikitini, fasalla fi jamaa, Akasali pamoja na jamaa, ghufira lahu, atasamehewa yeye madhambi yake. Fa in ata almasjida, basi ikiwa atakuja msikitini, waqad sallu ba'dha, na hakika watu washasali baadhi ya ile sala, wabakia baadhi, na ikabakia baadhi, salla ma adraka, atasali kile alichokiwahi, wa atamma ma baqiya, na atatimiza kile kilichobaki ambacho yeye kimempita. Kana kadhalika, basi atakuwa kama hivyo, maana atasamehewa. Fa in ata almasjida, ikiwa atakuja kuupata msikiti, atakuja msikitini, waqad sallu, basi na wao washasali, fa atamma salata, na yeye akatimiza sala, kadhalik, basi atakuwa kama hivyo. Lakini anasema wala huna ina hadithi, lakini shahidun, shahidi min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira, kwa sababu hadithi umesema ina udhaifu, lakini ndio anasema ina shahidi kutokana na hadithi ya Abu Huraira ambayo inda Abi Daudi, ipo kwa Abi Daudi katika rakamu 564, wa fi sunani Tirmidhi, na katika sunani Tirmidhi rakamu 591, bi isnadin, ka isnadi ambayo fihi dhaifu, ndani yake kuna udhaifu vile vile, ana Ali, kutoka kwa Ali wa Muadhi radhiallahu anhuma, na Muadhi Allah awe radhi wote, Ali na Muadhi. Qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha ata ahadukum salata, atapokuja mmoja wenu kuiendea sala, wal imamu ala halin, na imamu yupo katika hali fulani, falyasna kama yasna al imam, basi afanye kama vile anavyofanya imamu. Wala huwa shahidun, na vile vile ina hadithi hii shahidi, bi isnadin sahihi, kwa isnadi sahihi, an Abdullah ibn Mughaffal, kutoka kwa Abdullah ibn Mughaffal ambayo akhrajahu Ishaqa, ametoa amesimulia Imam Ishaqa ibn Mansur fi masaili Ahmad wa Ishaqa, katika masaili ya Ahmad, katika kitabu hicho masaili ya Ahmad wa Ishaqa. Wandhur silsilati sahiha lil Albani, na angalia kitabu silsilati sahiha cha Imam Albani rahimahullah ta'ala katika rakamu 1188. Waqala Tirmidhi, na amesema Tirmidhi, aqba hadithi Ali, mwisho ile hadithi ya Ali wa Muadh na Muadh, anasema wal amalu ala hadha, na kufanyia kazi hadithi hii inda ahli alilmi, ipo kwa watu wenye ilmu wanafanyia kazi. Qalu, wamesema idha jaa ar-rajul, atapokuja mtu, wal imamu sajidun, na imamu amesujudu, falyasjud, basi naye asujudu, wala lakini wala tajzuhu, lakini hii sijida haitamtosheleza tilka rakaa, kwa rakaa ile itakuwa rakaa hakuipata, lakini asujudu tu. Fa in fatahu rukuu, ikiwa itampita rukuu maa al-imam, idha fatahu rukuu, wakati itapokuwa imempita rukuu maa al-imam, pamoja na imamu. Kwa hiyo ikimpita rukuu pamoja na imamu, yeye rakaa atakuwa kuipata, lakini kamkuta imamu kasujudi, basi na yeye biidhnillah atasujudu, basi kufuata ile amri tu basi, lakini hatoi ipata jamaa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja kuangalia kesho ikiwa ataipata rakaa kwa kumpata imamu katika rukuu inshallah. Hii darasa itakuwa kesho. Kwa leo tunaishia hapa, tushike na haya. Almuhimu kuzingatia na kusikiliza na kufuatilia, walau kalima utapata faidika, utanufaika nalo insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.